Wote tunafahamu kwamba meneja wa Harmonize ambaye pia ndiyo meneja wa kondegang ambaye anafahamika kwa jina la CHOPPA. Huyu ni mshikaji ambaye amekuwa hana trend ambazo zimekuwa zikitembea mitandaoni zikimhusisha kwamba amefanya kitu gani ama amekuwa wapi kwa nini, isipokuwa amekuwa ni mtu fulani hivi smart, yani kila kitu kiko rula kimenyooka kwenye mstari wake. Lakini kwa watu wachache ambao wanafahamu kwamba CHOPPA aliwahi kufunga ndoa na mpenzi wake ama mke wake ambaye anafahamika kwa jina la ERIKA, waliwahi kufunga ndoa na mpaka dakika hii ni miaka 4 toka kufunga kwao ndoa. Lakini toka alivyokuwa naye mpaka wakafunga ndoa na taratibu zingine zote zikaendelea, hakuwahi kumchumbia. Kwa hiyo ni ilitokea tu ile pupa, wakawa wote kwenye mahusiano na wakaelewana wao mpaka kufikia hatua ya kufunga ndoa, lakini hakuwahi kufanya uchumba kwa ERIKA. Sasa kitaalam sijui hii tuipe jina gani, kwamba unakuwa na mwanamke unamuoa bila kumchumbia. Lakini nikwambie tu kwamba baada ya kufunga kwao ndoa miaka 4 imepita na hivi sasa ndio CHOPPA amemchumbia ERIKA. Sasa kwa mantiki hiyo, tunaweza tukahitaji hii kwamba ni mke wake ama sasa hivi ndio mchumba wake. Nidondoshee komenti yako hapo chini. Lakini kubwa kuliko ni kwamba CHOPPA amefanya kumvalisha mpenzi wake pete ama mke wake ambaye anafahamika kwa jina la ERIKA. Lakini katika record label ya kondegang hakuna yoyote ambaye aliposti kwamba CHOPPA amemvalisha pete mchumba wake ama mke wake, isipokuwa Ibraah tu ndio ambaye ameposti katika ukurasa wake wa Instagram katika Insta story na kumuonyesha CHOPPA akiwa anamvalisha mke wake ama mpenzi wake pete. Lakini tofauti na hapa hatujamwona Harmonize kuposti kitu chochote ama memba yoyote wa kondegang kuposti kitu chochote kinachohusiana na CHOPPA kumvalisha pete mke wake ama mpenzi wake, ukimtoa Ibraah. Hii inatupa maana gani ama inatupa picha gani? Je, watu wako bize sana na kuandaa vichupa ama watu wako bize na maisha yao ama ni nini ambacho kinaendelea? Wakati huo pia tunaona wako tu fresh, yani hakuna lolote baya ambalo linaendelea kati yao. Je, ukimya huo wa kutokushare love na mwanao katika mitandao ya kijamii, hii inatupa sisi picha gani? Ama tayari wameshatafutana huko chini ya carpet na kupeana hongera? Kwa info zaidi gusa alama ya subscribe, lakini pia uguse na alama ya kikengele ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa yote itakayotokea ndani ya Bongo Digital TV.